Imerudi nyuma.
Naona ni kama hii pia jeshi yetu ingine. It's the same thing. Yeah, it's just gonna happen. Unajua. So
Okari hajipendi.
Anataka watu wampende. That's what he's doing.
Salad
Okari anataka watu wa
Kigi anasema Okari hajipendi.
Trust, but you cannot trust everyone.
Yeah, no, he's looking for people to love. Anataka watu wa kumpenda. Hiyo ndio anatafuta. So anataka kuonekana mtu mzuri.
Mimi nitakula baadaye.
Inamsumbua sana but kitamramba tu.
Na iko moto vizuri.
Si tuko hapa.
Kama nikule sahi, hebu lete iko na kamoto vizuri.
Uzuri TikTok.
Ngojeni guys kidogo. Nje tumkule tu sahi. Inakaa yummy.
Mara sijipendi, mara nitafuta sijui ati.
Lete kijiko.
Hiyo uma tu. Because naweka tu kidogo hata siweki mingi.
Mtu sikwambia me have my private friends wananitafuta every day. Why would I care?
Mama salt.
Mbona vile amefeel aje kwa ndege first time. Unajua ni ile kubwa ni
Guys, hapa ni salad tu. Mwendo wa salad.
Umeika ukaona sina friends Mwakio privately.
Eh, hapa nakula. Ai, you do have.
Every day hata wanapiga because sometimes we don't want to.
Mimi my friends wa Okari nakwambia si wameniletea presents. Hey. Yaani nina learn tu.
Wenye wako TikTok, like I have another life outside TikTok.
Kumbe. Hiyo nini?
Rice, leta rice kidogo basi.
Unataka rice?
Ami nimewekewa na kila nani. So si kuweka strong kidogo hiyo hata.
Naona kama iko moto.
No, ongeza kidogo kupikia.
Ai, sasa imejaa.
Ah.
Imejaa baby. Imejaa. Imetengenezwa pia na maharagwe. Wa. Hatuendeleeni guys. Sasa je ni kule huku tukisikiza mpaka mwisho.
We have friends.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Haya basi, uko majuu. Kenya umefanya nini?
Unaona mahali kama rice.
Nothing. But uko hapo ati unasema Okari this, Okari that.
Rice kidogo.
Wow, yani TikTok imekutomba akili mpaka tu umechanganyikiwa.
Yeah,
Imagine hata umesahau kama uko into losing weight. Umesahau kwa sababu TikTok imekutomba akili to an extent ati you are there, you want to advise someone mwenye amekushinda kimali na kihali na mali. Hey, please. Give me a break. Mimi hata huwa nikisikiaga naongeaga naonaga tu ile maeneo yake ya mapengo. That's the only thing naweza ona.
I want people to love me.
Eti hata ukitafuta watu wakikupenda shida iko wapi? Si unatumia hela yako? Ai, please. Yeye amejaribu kutaka kupendwa na wangapi na yeye mwenyewe she has a problem. Eh? Mbwa. Imerudi nyuma.
Naona ni kama hii pia jeshi yetu ingine. It's the same thing. Yeah, it's just gonna happen. Unajua. So
Okari hajipendi.
Oh,
anataka watu wampende. That's what he's doing.
salad.
Okari anataka watu wa
Kigi anasema Okari hajipendi.
People trust, but you cannot trust everyone.
Yeah, no, he's looking for people to love. Anataka watu wa kumpenda. Hiyo ndio anatafuta. So anataka kuonekana mtu mzuri.
Mimi nitakula baadaye.
Inamsumbua sana but kitamramba tu.
Na iko moto vizuri.
Si tuko hapa.
Kama nikule sahi, hebu lete iko na kamoto vizuri.
Uzuri TikTok.
Ngojeni guys kidogo. Nje tumkule tu sahi. Inakaa yummy.
Mara sijipendi, mara nitafuta sijui ati.
Lete kijiko.
Hiyo uma tu. Because naweka tu kidogo hata siweki mingi.
Mtu sikwambia me have my private friends wananitafuta every day. Why would I care?
Mama salt.
Mbona vile amefeel aje kwa ndege first time. Unajua ni ile kubwa ni
Guys, hapa ni salad tu. Mwendo wa salad.
Umeika ukaona sina friends Mwakio privately.
Eh, hapa nakula. Ai, you do have.
Every day hata wanapiga because sometimes we don't want to.
Mimi my friends wa Okari nakwambia si wameniletea presents. Hey. Yaani nina learn tu.
Wenye wako TikTok, like I have another life outside TikTok.
Chumvi. Hiyo nini?
Rice, nipe rice kidogo basi.
Unataka rice?
Ami nimewekewa na kila nani. So si kuweka strong kidogo hiyo hapa.
Naona kama niko momo.
No, ongeza kidogo kupikia.
Ai, sasa imejaa.
Ah.
Imejaa baby. Imejaa. Imetengenezwa pia na maharagwe. Wa. Haya, tuendeleeni guys. Sasa je, ni kule huku tukisikiza mpaka mwisho.
We have friends outside TikTok wanakujanga, we put the phones off.
So
Okari hajipendi.
anataka watu wampende, that's what he's doing.
Watu wagani?
Okari anataka watu wampende.
You can toast people you trust, but you cannot toast everyone.
Hata wakinipenda sina shida.
Yeah, no, he's looking for people to love. Anataka watu wa kumpenda. Hiyo ndiyo anatafuta. So anataka kuonekana mtu mzuri. Inamsumbua sana but kitamramba tu, si tuko hapa.
Basi
Uzuri hailipi TikTok.
I find only people to love me.
Atachambiwa mpaka chini ya choo.
Want to love me personality.
Mpaka chini ya choo itachambwa. Si tuko hapa TikTok.
Hata usiku nani, si ni vile recording yangu imejizima ningewawekea msikie nani. Watu amemchamba wakiwa na
Eti God damn it, Mwakio.
DCIO asubuhi leo.
Walinichapa wakiwa what?
Asubuhi 6.
DCIO na
Mchambo kae.
Yeah, wale haki alimchamba akasema
Na mbona mimi hawanichambi? Mbona mimi waniongelea mafumbo? Kujeni clear, ni watusi tena vizuri sana. Kwa mama zenu, try me. Kazi ni kumfuata tu Okari, kumfuata Okari na kumnusa mata. Try me. Mimi nangoja tu mtu anigalie kikao. Nakwambia nitapita na wewe vibaya mpaka utajuta umenitafutia nini. Na unaona nimenyamaza. Ha? Mimi niko na mtu wangu kwa ground. Nakwambia jaribu, nitakutukana mpaka kizazi chako. Kenya ambacho ulitupa, maabortion zenye ulifanya, yeah, na zenye mamako na babako alitoa mimba za ndugu zako. Hey, try me. Na wasubiri. Si hadi siwaoni. Na tena muache kuniongea na mafumbo kama mwajiamini, niongeleeni munitaje. Mwacheni kupita around the bush. Nimwambia nyinyi na wasubiria. Weka hapo chini keti au pande hapa kafungue live yako. Sitaki mtu kwa live leo.
na Spice and then wakati na anaenda kufungua. Akaambia ati karibu auwe Rochi.
Hawa watu wako na maneno mengi sana.
Sana.
Wako na maneno. Na tena nikishuka nikikwambia kwa heri, watu waache kusema wameenda Grand Canyon University na jina zao hatupati huko. Nyoo.
Mtaratara huu. Kwaheri Diana, hata mimi wacha nipumzike. Tutaonana kesho ama jioni. Haya, na nyinyi comment section si kwaheri.
Hiyo live ilienda, iliisha hivyo. Sikizeni, saa hizi tunachambana na my investments.
We love them.
Yeah, please, if you want to chamba mtu, tuonyeshe investment yako. Mtu kama Atimboro anakudiscuss, anakudiscuss, anakudiscuss ya nini? Alijaribu kuja na kamera kuomba TikTok.
Two hours na DCIO. Mary Pretty alitoka, Vivian B akaenda, ukaenda, Rochi ameenda. She cannot deal with that. Kazi ni kututafuta, they have nothing. Yako na nini?
Yeah, na nini yeye mwenye ambaye alitorokea South Sudan? Mjinga yeye. Anafikiria kila mtu anashikwa kama vile yeye alishikwa na tear gas. Kama jambazi sugu. Eh?
Hata angebaki Kenya angekuwa far, too far right now.
Oh yes, Mama Brighton, mimi I fear no one. I fear only God. And I respect those people who respect me. But if you won't respect me, tunaenda kinda kinda. Mimi nangoja tu. Ni analyzini. Si nilitoka seli. Wakati nikiwa seli mliniongelelea. Saa hizi mbona mmejifanya hamuelewi? Saa hizi niko hapa kwa Okari, hamna kitu cha kuniongelelea.
2 minutes, 2 minutes 45.
Si mtu tu alifungulia live aseme nakula sana. Na kutusi ndio utajua mimi ni chizi fresh. Unaona nimenyamaza? Juu nawaangalia na jicho la kumanina na la kumanyoko. Try me.
Nifungulieni ati live na discuss. Mimi nakujibu na matusi juu yake. Venye inafaa. I beg your pardon. Nitawacharaza na wasubiri. Msijifanye mnamuingilia Okari hapo, ni mimi mwanitafuta lakini hamwezi nifikia. Maumbwa cowards. Mtakuja tu kuniaddress na masudo yenu ya kunuka matako. That's the only thing you know. Mbwa nyinyi. Wafedhuli. Hata mna adabu, mna discuss mtu mwenye ana nyumba kubwa kama hii. Hata uogopi. Kwani hata wewe mwenyewe chuku na pressure. Una discuss mtu ana home yake. Like this. Ngojeni kwanza hata niwapeleke mahali anaenda kutengeneza investment yake. Vipi nyinyi?
Wamesema sio yangu.
Sio yako ni ya nani? Ni ya baba zao. Manina. Mimi nakaa hizo meeting zako kila siku hapa asubuhi na maarchitecture wako. Ngoja niwapeleke. Una nguvu ya kuja kudiscuss mwanamke mwenye nyumba kubwa kama hii. Ile gate iko wazi.
Utafungua hivi.
Haya. Just nifungulie gate. Ile nifungulie ile. Wacha niwapeleke waende waone mahali anajenga gorofa. Hii? Hata mna haya. Mimi nataka kutembea na watu wenye investments kama hawa bwana. He? Unaona hapa? Unaona hii nini hiyo hii? Hii plot ni ya Okari. Another one apart from ile. So hapa yule investor alisema kwa sababu saizi it's raining season, walikuwa wanataka waanze kujenga, but akaambiwa because it's a rainy season itakuja kusumbua, so wanangoja rainy season iishe ili waje wasakaya maji. Ameambiwa anunue tanki kama hii mbili, unaona hizi mbili. Mi niko kwa meeting nasikia kabisa, akaambiwa hayo maji badala ya kwe waste yaekwe kwa hiyo tanki, ndo watafanya nini? Watatumia kufanya nini? Kujenga. Unaona, sasa nitawatoa huko nje niende nionyeshe kile kibao, nionyeshe ni nini anataka kuweka hapa. Hapa alikuwa wameanza kujenga, wakachimba chini. Walipochimba chini ikaenda underground. Ilipoenda underground mvua ikakuja. Mvua ilipokuja ikatengeneza hichi kidimbwi. Unanielewa? Sasa ingekuwa hapa si kwa Okari, ningekuwa nimesikiza kwa hiyo meeting. Hapo kwa hiyo meeting nimesikia vizuri kabisa, akaambiwa do this. Saa hizi hatuwezi anza kujenga because tukaanza kusakaa maji, mvua inanyesha tena, tutakuwa tunafanya zero work. Sasa ngojea mvua iishe, anaanza kujenga next month, pesa yake iko tayari. Yani Okari amejipanga, huyu mwanamke amejipanga. Watu wanamdharau, mnamdharau mtu kwa sababu unaona eti avai vizuri ndio unafika kumdharau. Mimi naambia hivi, ati Mboro, tuonyeshe investment yako. DCIO huyo ni mwingine na gari yake ya kulia ni kama ambaye ameunganisha machuma. Mtu kama ati nani huyu Kapunye. Kapunye kazi ni kuongea na kudiscuss watu na yeye mwenyewe anakaa kwa shelter. Are you kidding me guys? Hmm? Ha, wacheni nirudi nakwambia leo jua nalo silimepamba huku sio Kimau jamani. Njoo ufunge Justin. Thank you. Hmm? Ati mna discuss mtu. Una discuss mtu. Mimi mwenyewe hata nikianza kumcharaza Okari nitaanza kujichuna masikio kwanza. Naanzaje? Eh, hiyo jua jamani si ni kali.
Nini? Salad.
Jua.
Oh, weka rice pia with dressing.
Nasema jua ni kali. It's not about the food, it's the sun.
Watu wachane. Sisi hata hatujashughulika na mtu by the way, we've been minding our own.
Guys, huyu mwanamke ameendelea bro.
Na finish everything. They can leave us alone.
Eti sitaki kusele. Ama niwazungushe kwa manyumba huko kwa marooms.
Wapeleke si rooms ni hoteli wao wanafikiria tu oh your private.
Lete niwache niwapeleke babe.
Oh,
Eh? Let me show you.
It's an hotel. We also have a private apartment ni vile tuwaonyeshe. Wanataka tukienda ndio tuwa nini?
Twende.
Tukienda na
Nekesa twende. Anza hapa kunikaribisha. Sasa hapa unatembea unaingia. Wewe Reception unaona umeenda umeketi chini. Umechafuka matako. Umechafuka matako kuna white white. Hii ni reception. Angalia inaitwa nini? Nairobi Airport Inn. Case we accepted here is Visa, Mastercard, hiyo. Unaona? Ama muoni ati you allow the people in your house. Which house? And this is a hotel, it's a inn. Mshamba umbo ya hii ni CCTV. CCTV hapa hivi ndo nje ile mali mlitona tulikuwa tumeketi na wakati tukapiga picha ni nje ya geti yake. Na huku ni huku nyuma na huko huko nyuma. Haya, uko wapi nikuje? Twin room haya.
Ehe.
Hapana, waambie hizi nishafua ni za wageni wametumia.
Ehe. Hii ni Nekesa, ongea.
Hizi ninakunja wageni walikuwa washatumia.
Ehe. Haya, and this is the room, the twin room. Tunaenda polepole, you see? Mnaona? Sijui kama mnaona vile. Nataka Kapunye, Mboro, kila mtu mwenye ambaye you talk about nanio, mnaongea kuhusu Okari. Msijifanye eti saa ile nawaanikia hamko. Mko hapa na sudo lakini hamwezi ongea. Sometimes hata mtu, hata kama unachukia mtu, sema mazuri yake. Haya, hii ni choo ya twin room. Choo ndo hiyo na bafu. Angalieni vile ni kusafi. Look the way it's fucking clean. Hebu angalia. Hata wewe mwenyewe unaweza tamani kuketi hapa chini na ukakula saladi yako ukiwa hapa ndani ya choo. Umeiona? Na si eti tulikuwa eti tumepanga eti nyinyi watu eti tunakuja kuonyesha. Hell to the no, hii ni kazi ya kawaida. Hatuendi.
Wacha tunaonyesha huyo mgeni mwenye ameenda Masai Mara.
Twende mama. Kuna ingine. We walk.
Mwambie ni ya mgeni ashaenda Masai Mara.
Ehe. Mnaona? Is another one. Na ile mlango imefunguliwa pale, hewa safi, apate fresh air.
Apate fresh air.
Hata si lazima eti utoke uende ukakae pale. Hapa hapa kwa nyumba tu unafungua madirisha yako unapata fresh air. Haya, choo yake ndo hiyo. Unaona hiyo choo na bafu yake. Everything under one roof. Okay? Okay? Haya, tuende next.
Tuonyeshe room yako.
Twende baby. Next. Sasa mahali mimi mzembe nalala. This is my room where I sleep. Mimi sasa najipenda, mimi ni baby girl. Ilibidi Nekesa niletee neti kwa sababu mimi najipenda. Sitaki hata kuumwa na umbu, niliumwa na umbu kwa seli. Nikakwambia Nekesa mimi sitaki umbu, niekewe neti.
Umbu nikakuwekea net.
Mimi nimewekewa neti. Unaona yangu hiyo? Hii ni bedroom yangu ya neti. Mimi najipenda guys. I told Nekesa najipenda ama sijipendi?
Unajipenda sana.
Sana. Yaani hata umwambie bwana. Unanipenda ama unipendi?
Nakupenda sana sweetie.
Ga! Hapa ndo mimi nalala pale, niko na TV yangu pale kwa kona. Haya, choo yangu ndo hiyo mnaiona hapo. Choo yangu na bathroom kwanza hata hizi vitu nataka ni store nje hizi.
Leta nikuonyeshe.
Hizi. Ah, chukua mami unianikie.
Usionyeshe.
Liza. Nekesa ameniambia nisionyeshe. Haya.
Haya, hizi ziko na wageni.
Alafu hizi zina wageni.
Yes.
Hii ina wageni na ile ina wageni. Hizi mbili. Hii waiona hii na hiyo ina wageni. Hii mbili hizi zina wageni na hii. Ngoja nionyeshe hii na hii. Hii na hii. Hii na hii.
Sasa tatu ziko na room na wageni.
Nishaonyesha. Na tena ni self contained, choo iko ndani na bafu iko ndani. Sasa tunatoka hapo tunaenda tukiomaga. Mnatuona pale tumesimama kwa vioo. Nani alikuwa ananiuliza kama nguo yangu ni ndefu ama ni fupi? This is my dress. My dress, my choice. Tunatoka mimi na Nekesa.
Tuko na lounge hapa, tunakaa vile tunataka.
Na hapa sisi tuna launch. Hapo ndo nilikuwa nimeketi. Ngoja nionyeshe mahali nilikuwa nimeketi. Ni pale. Pale ndo nilikuwa nimeketi.
We have
Ako hapa nani Okari. Kitchen ndo ile. It's an open kitchen.
ingia ndani. Ingia ndani.
Guys, bado tunaendelea. Tulikuwa tunakula. It's an open kitchen this one. Iko kama kagazibo hivi alafu it's an open kitchen and there it's where people sit na kuna gym pale unaweza kimbia pale. Sawa?
Na tukitoka tunalala pale.
Yeah, na ule Okari yule pale amechoka na maisha. Amechoka na maisha. Haya, nimemaliza. Sasa mtaongea nini? Wakati mna address mtu jamani, hata nyinyi mjiite kama mkutano. Mjiite kama mkutano, alafu sema tu ule ukweli, ile apartment yako umeachia Mrussia.
Yeah.
Be honest.
Yeah.
Ana apartment nyingine Kilimani. Ni wapi?
Israel.
Israel.
Skynest.
Yes.
Inaitwa Skynest Westlands.
Ni West. Ako na West sasa hiyo ndo nyumba yake. But now akipata wageni anataka kwenda West anawapea. Huyu ni mama wa biashara. Huyu ni mama wa biashara huyu.
DCI alisema niko na room moja na bag.
Huyu mama ni wa biashara.
Na si eti kila mtu Okari anamwambia mambo zake. Si eti ni kila mtu anakuja anamchekea chekea. Where?
Sielewaambia ati
Where did I not know Airport Inn ya Okari? Haya, Mama Africa ushaikuja? Ushaikuja hapa? Haya, waambie watu sasa. Tell people.
Maana kuna mtu aliniambia shalala hapa.
Huyu haonyeshi. Hana show off.
Haja.
Baby Okari. Hana no. Show off kabisa.
Tuambie the kind of friends I have behind the tent.
Ngoja nionyeshe kitchen tena. Unaona hii kitchen iko outside the house. Hata akipika hapa usikii joto because the windows are big. The fresh air. Hii ni rosemary kwa hapa. The fresh air itself ni tamu. Ni kuzuri.
Ulipata salary yako.
Unaona?
Nimeshindwa
Hata mimi niko sina nguvu kabisa.
kufua.
Wenda.
Nimeshindwa kufua.
Yeah, amesema sana.
Kevo ameenda.
Guys, watu wako sad hapa kwa sababu ya Kevo ameenda, hata ameshapanda ndege.
Yeah, saizi wako on the air.
Sina nguvu ya kufua nimefanya.
Wanasononeka wote hapa leo, nakwambia ni kusononeka.
Kevo ameenda bana.
Lakini tunamtakia kila laheri
Wacha aende tu.
na maisha yake mapya anayoenda kuyaanza huko nchi nyingine. I slept there with my babe. I don't know ni kwake.
Huko hata kwa
Wasikia? Imagine unajua watu walikuwa wajui kama ni kwako Okari, wanasema wengine walishalala hapa na boyfriend zao.
Hatukwange na
Ameenda Malaysia. Dining area ndio hii sasa nimekaa. Kunaitwa Nairobi Inn.
Ni kabotiki tu kadogo.
Kaboutique.
We are advancing to the bigger one.
Angalia kwa Google utaona. Kevo ni nephew wake mwenye amekaa naye for 6 years. Kuna Justo, kuna Deno amebaki, hakuna Nekesa. Walikuwaga wanne. Mwakili wa real true friend. Huyu labda yeye let down.
Ah, ah, never.
Mimi nikipenda nimependa.
Imagine never. Si uambie huyo
Mimi nikipenda muulizeni huyo Merupiti. Atawaambia.
Ndio wanatutafuta tafuta mambo.
Ukiwa mtu ngangari you don't listen what people say. Tunaweza fika mbali sana.
Wanatutafuta.
Sijarudisha mwili na nyinyi msiniletee mwili wangu ni mdogo. Wewe unajua asubuhi nafaa unifungulie kitu treadmill nikimbie.
Ndio tunaweza kufungulia saa hii.
Sasa hii nimekula nataka nitapike. Ni aki wanajua kabisa ni 5000 per night. Hiyo ni bed and breakfast.
Ukikaa sana tuna reduce.
Ukiongeza kama siku ngapi?
Mtu kakikaa kama 4 days tuna reduce to 3000.
Ukikaa 4 days unafanyiwa 3000. Sawa?
Unaweza jipikia pia.
Anakuuliza accommodation na full board ni how much?
It's 5000.
Full board.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo full board ni breakfast na dinner.
Kama anakaa more than 4 days. Full board it reduced to 3000.
No, hujaelewa, full board ni hiyo chakula, lunch.
Lunch na dinner.
Kwa hivyo
Na anatuambia kitu anataka, so we always buy.
Kwa hivyo hiyo 5000 ni full board.
Yes.
Haya, 5000 ni full board. 5000 ni full board. Mnasikia? Alafu unasema kenye wewe unataka kukula. Breakfast yako unawacha usiku, umesema breakfast yako ni nini unapikiwa.
Exactly, yes.
So wakiamuka wanajua wanakutengenezea nini. Yeah. Alafu ni kuzuri nyinyi watu. Ni kuzuri.
Na ni private.
Yeah, it's a private. Ukiingia umeingia.
Unafanya chenye
Kwanza kama una mtoto mdogo hapa, unamwacha mtoto anachezea mawe pale mpaka unafurahia mwenyewe. Ni hapa Nairobi Inn. Hebu guys Google, siko kwa Google.
Yeah.
Angalieni tu Nairobi Inn, inakupatia mpaka location. Inakwambia ni kilometers ngapi kutoka hapa mpaka airport. Sawa? Yeah. Wewe Mama Brighton usiniletee wewe.
Okay.
Nionyeshe matiti kwanza. Ndio nimwambie.
Unajua mi lakini nishabadilisha rooms.
Niko sio Kimau.
Hapana.
Nishabadilisha rooms.
Badilisha maneno. Badilisha maneno. Badilisha maneno.
Liz hajachoka na Kolo. Kolo mwenyewe ndo amemwachilia Liz. Kolo ni mjinga.
Kolo anataka umalaya.
Kolo ako na tamaa ya wanawake.
Sasa tuletee sisi.
Kolo amekataa kufanya kazi. Kolo amekataa kuwajibikia familia yake. So hata mimi kama ni Liz, siwezi kukubali bwana yangu anadate wanawake alafu na mimi nisidate.
And they are both the young couples.
Wasiwekelee, sio sisi.
They are both young couples. Kolondo ameshindwa kulea Liz.
Yeye ndiye aliweka Liz, labda anatuweka.
Period. Mtu akikaa 5 days ni 3000 D. 3000. Hapo utapikiwa vizuri. Unaona hii salad yenye nakula? Sorry. Mtakuja muikule mpaka mkinai. Ukitaka kupikiwa chapo, pombe kuna ninio? Unaletewa delivery.
Wenyewe.
Unaletewa mpaka hapa nyumbani na wauzi pombe. Ai Lido, na wewe usinichokeshe. Unauliza maswali mengi, si uende ukaangalie huko. Yaani mna maswali kama
Pombe anaoda tu mwenyewe, tunampatia till number. Juu hatuwezi stop everything.
Ati? Amesema atawahi msaidia yeye atuachie nini? Yeye ndo amezalisha Liz. Anikome.
Asi run away from
Ah, si run away from his responsibility.
Mtoto wake ni wake.
Hewe, kwani sisi tulikuwa hapo akifungwa Liz miguu na kumwagia ndani? Hey, mpaka wakatengeneza fetus ikakuja ikakuwa baby. Hapa tusilete, asijaribu ku run away from his responsibility. Na ndo maana ile siku ya happy birthday Susan wa Maria, happy birthday my darling. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear wa Maria. Happy birthday to you. Mtu yote mwenye unataka ni kugroisha account, nilipe, I will do that. Only 5000, but tunaweza ongea. Ukikuja ukinililia sana, tutaongea kwa inbox. Please, I'm a celebrity. Siwezi kujifanya mzuri eti na kugroisha account na wewe ukienda kuuza unapata hela. Cause mimi najua nikikuadvertisia nayo hela nguo utauza. Muulizeni Mdoniz. Mdoniz naye kila nikinunua nguo lazima niweke mbili zile za bure. Cause nimemuadvertisia. Mupo? Thank you. So ati ni kuadvertise bure alafu naenda kuuza. He. Mtu hapa influencer. Mimi ndo nilimwadvertisia lakini yeye hakunipata ndururu. Hakunipa kitu nikajua huyo ni urafiki wa parasite. Hata kuniambia anti chukua hii asante. Hajawahi. Na mimi ndo nimadvertisia. Muulizeni Starboy. Starboy akikuja kwangu anauza mabagi more than 15. Lakini Starboy hata kuniambia anti chukua hii shilingi 500 uweke credit, hamuna. So you give me the money, I do your business. If you want, then forget about it. Thank you. Mi nakanyaga kama umenichokoza. Mi kama hujanichokoza siwezi kukanyaga. Mama Brighton, nini yo tena? Spam tena. Unakula block na unaenda ukiomaga. Unasikia? Usiniletee na statement yako moja kama mchawi. Type tena uone. Jinga wewe. Wamchekea mchekea nani? Wewe unajua una utoto sana wewe. Hata ukiomba mtu hivyo anachoka. Hata ungeandika mara moja ningekutumia. Mnachokeshanga watu I say. Umekuwa mchawi. Wala kutembea na uteo. Namba yangu ni 0714 115800. Mimi nakwambia kina Flodiz. Mnajua Flodiz? Au no advertisia. Kwa sababu wamenijenga na wakanipa gift hamper plus nini, sijui amenipatisha hata ama sijui ni nini nimepewa, lakini nimeonyeshwa na Neema ni kadogo, si size yangu, nitakapeana. Lakini nimesema hizo vitu zisiguswe mpaka sasa nitakuja. Sasa kampuni kama hiyo kubwa inanithamini. Bloomers naye ataipatapata. Ngoja ni nyinyi mkiniona nimefika tu Voi. He, kuna watu wanaenda kusafa. Mimi sasa sitaki kwa mzuri. Niliwaambia waniue mimi ama niwamalize wao. Sasa sitaki kwa mzuri. He. Niliwaambia kabisa, they either finish me or I finish them. Na naenda kulingana na ile ile jina vile aliandika na yale maandishi. Hapo ndo utajua. Na sifanyi mbele ya kamera.
Kwa sababu ukifanya mbele ya kamera ni urongo. Si aliniita mimi tasa. Yes, Mungu alimbariki na watoto. Alafu akaniita mimi tasa. Wait and see. Atakuja hapa kunipigia mimi magoti. Umbo. Mimi nishaifanya mtu akaachwa na bwana, wewe wasema nini? Ai, na si mmoja, wawili. Guys, Kolo is not heartbroken. Kolo anataka kuachia watu responsibility zake. Kolo anatutukananga sana. Kolo juzi alitutukana sana wazazi wetu tukiwa mimi, Splash na nani na Okari. Na sisi hatukumtukania mzazi wake, lakini alitutukana sana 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 sana. Kisa na maana ni kwa sababu ya kumwambia ukweli. Wewe unakuja unatukana wanawake na wewe mwenyewe unashindwa responsibility ya bibi yako anatombo na wanawake. Unakuja unatuambia nini? Kolo hafai hata kuringa. Whether he likes it or not, ule ni mama ya mtoto wake. Hawezi kureverse hiyo. So venye yeye atachukulia Liz na vile sisi tutamchukulia Liz, it's a very different perspective manner. Huwezi tesa mama ya mtoto wako ukisema eti ni TikTok, not unless ameingia huo ulingo ujigalo wa kulala na wanawake wenye ambao ni twice their ages. Eh? Na angalau tupate competitor mzuri mwenye ambaye first of all atakuja tall, dark, handsome, muscular. Wako wapi? Ndo hao wote walipanda ndege wakaenda Ulaya. Tumebakishwa watu kama kina King Master, kina Kolo. Namaliza. Huyu mwingine naye Don alijaribu hiyo story, lakini sasa naye mimi simuelewi. Mara leo anaenda gym, mara kidogo bibi amemfukuza nyumbani, mara kidogo amehamia Kisumu. Naye pia alikuwa ameingia huo ulingo ujigalo, lakini naye pia hajasettle vizuri. Mara kidogo, oh, I'm working out, tunamwona yuko huko barabarani, you are workout. Kidogo kidogo ameanza kurudi kula nyama, amenona tena. Mimi hata sielewi sasa ni nani mwenye ambaye atapata competitor. Ndio maana mnaona huyu mwanaume anakuwa na kiburi, anasahau mpaka kuangalia bibi yake, nini, baby mama wake na mtoto wake. Malisafi, lakini si ameoa. Ai, Mwiti. We, Mwiti anakulanga vijana wadogo. Huyo mwacheni. Ameharibu vijana wote. Mpaka Voi alikuwa anapandisha gari analeta Nairobi. Wa Mombasa anawafuata wakiwa Mombasa. Huyo naye ametuharibia vijana wadogo. Nakwambia kama una kijana wako mdogo, mchunge, mfungie. Ukiona tu anachat na Mwiti unaanza kumwombea. Unamfungia toba. Ah, ule naye amewakula hata ni balaa. Wale wanaume wa vidogo vidogo vikikuja hapa vinajifanya hapa vizuri vizuri, vifunge macho, waambie draw mboro ya Mwiti. Wanaichora hata bila kukosea. Mwiti wapambanangi na wanawake. Ushamsikia Mwiti na wanawake? Mwiti hakulangi wanawake. Mwiti anakula vijana vidogo vidogo. 20 years. Hiyo ndo chakula ya Mwiti. 18, 19, 20. 18, 19, 20. Na siku hizi at least amekuwa na adabu, hafukuzi. Kuna ule kijana alimfukuza, alimtoa all the way from Voi kumleta Nairobi usiku wa manane, wakati juu ninio baridi imenoga, ndo anamrushia nguo nje. Lakini siku hizi at least amebadilisha tabia, anawakula kiwadamp. Mwiti anakulanga kidamp by the way. Ama mjaijua? Mwiti anakulaga kidamp. Evans naye ana date mama mkubwa tukatai, but anataka kujifanya ni ule msee wa kusettle. Unajua Evans kwao hakuna choo. So lazima asettle kwanza, ajaribu kujenga choo. Unajua yeye si mtu materialistic. Yeye ashaandikwa kazi mahali kuna magari. So unajua by the time amefika 40 ata realize hata ana tuktuk. Anajua hakuna kitu kibaya kama kuandikwa kwa kampuni yenye ambayo kuna magari expensive. Unajisahau, unajisikia bosingwa kama wale tumeona airport wamevaa makoti na ma V8 na magari sio yao. Unajua watu kama hao kuendelea ni ngumu sana. Ama huwa mjui? Mnajua watu kama hao kuendelea ni ngumu. By the time amefika time ya kuretire ndo ana realize hana chochote. Kwa sababu akitaka kutembesha V8 atatembesha, akitaka kutembesha Porsche atatembesha, akitaka kutembesha TX, yani hizi magari kubwa kubwa atatembesha. By the time amefika 40 sasa anataka kusettle, he has nothing. Hizo nguvu za kwenda kununua gari atatoa wapi? But it's true. Na ako in 30s. Can you imagine that? Can you imagine that? Janabi ni nani? Oh, Janabi yule mwenye ambaye alifanya harusi na ule Amy ama Coastal. Hiyo relationship yao sijui. Unajua mimi nimeshangaa sana siku hizi wazazi wa siku hizi wameamua kutoa watoto wao waume kama kafara.
Because let me tell you something. Saizi dating a small boy, it is very easy. Kitambo you can date a small boy lakini unajificha. Baba yake asijue. Lakini now it is very easy. Easy as ABC. Unamwambia tu mama, "Hello mom, shikamo. Mzima. Ya, mimi ni rafiki ya mtoto wako. Hai, Nyasai Bori. Mwanangu wewe ni mzuri sana. Hata huko nyumbani tumelala njaa, hatujakula. Yaani mwanangu, Mungu amekuleta kwa mwanangu, na hata hujamwambia kuwa mna date. Wazazi wa siku hizi nao wamekuwa na tabia mbaya. Hata hivi hatujakula siku 6, hatujakula mwanangu. Na that's why unaonanga siku hizi mabenteni wanapelekaga mashosho baby kwao nyumbani na wazazi wamekubali. So mama Janabi alinunuliwa mabati na Cindy na mabati akaenda akachukuliwa. Hata wewe Coastal, if Janabi cheats on you, wembe ni ule ule. Sasa saizi wewe chukua Mariamu, unaenda unamuingiza mama ndani na mabati yake na familia yake mzima, unaenda wanalala seli kama vile mimi nilala seli. Unawalalisha seli wakiwa na hayo mabati wameshikilia, na kesho kutwa yake unawapeleka kotini. Wale wamama wenye ambao saizi wameamua kulishwa na mashosho baby, hiyo ndo dawa yao. So na wewe Janabi, you have sold your soul to Coastal, you have to behave. La sivyo hayo mabati tunakuja na bulldozer na tunaangusha nyumba chini. Wacha saizi unasema ati unakimbilia kujenga, unataka kujenga mbio mbio, unataka kujenga mbio mbio. Jenga, lakini we will come with the bulldozer na mabati yetu tutachukua, na wazazi wako na ndugu zako wote tunawabeba, tunawaingiza kwa lori, tunawapeleka police station. Si mnazoea hiyo? Hiyo ndo maisha mmezoea. Hata wewe pia ni gigolo, ni next upcoming gigolo. Na magigolo wa hii TikTok ni masura mbaya. Me, I know gigolos, they have to look handsome, tall, muscular, they go to the gym. Janabi does even go to the gym? He doesn't go to the gym. Ako na uso mrefu, unaweza fikiri ni panga ya kupiga watu ninio. Wale makwali kwanza. Uso mrefu kama panga ya kukata ninio miti. Yuko ana kidevu kirefu kama ngoto. Mwingine siwajui. Hey, mimi hata nashangaga Cindy huwa anazungukaga na wanaume wanakaa vipi? Yo. Hey, hebu nijikute ati saa hizo mimi na nyongwa na Janabi kwa kitanda. Ati, eh. Anyway. We Jabila kwa majuu. Jabila nimemuona na new relationship.
Acha nimtumie 1000 alete pia alete
Hayo si mengi hayo. Ule
maziwa. Andikie list.
nakwambia alikuja Kenya
Maziwa, nyanya, naona kama kuna
na vile alikuwa anapikiwa samaki na ugali.
Nakupikia
Samaki inapikwa hivi kubwa na ugali.
na okra. Alete okra ile unga yangu na tomato paste.
Alafu na vile kitanda kile kwa maua. Ati I love you. Guys, nitumeni atimizi. Watu wangu 1.6 nitumeni atimizi.
Mwakio nikuonyeshe chenye anaenda masturbate nayo.
Nitumieni hatimizi niwaambie story ingine. Ai, mimi ni mdaku. Yaani hiyo naye mkae mkijua mimi ni mdaku.
Ya kolo umefunga kabisa, watu wamejua sasa huu hizi.
Hey, Akolo si nimeongea nimemaliza. Unajua too much of something is poison.
Nasema yani kila mtu amejua.
Iko.
Tomato paste iko.
Nini iko?
Eh,
Sasa alete okra, milk, majani
Utapika nini? Unasikia inapikiwa. Tunapikiwa supu ya samaki ya okra na ugali na salmonella.
ile
semolina.
Eh, semolina.
ile nyepesi hiyo.
Basi nitumeni hatimizi ndo niendelee. Ah, nyinyi hata mtumi kitu bwana, mlikuwa mmefika 2.4, hamtumi kitu bwana, watu 1.6, nitumeni hatimizi.
Ngoja nani akuje kwanza. Ngoja nani akuje ndo uende.
Nimalizeni live goal basi.
Anaitwaje Justin?
Yeah.
Hatimi pia mnaninyima. Samara kweli. Na couples. Couples. Haya, yule ni nani amekuja? Oh, ni Justo. Nilikuwa nashindwa ni nani?
Oh, yeni yako kamebaki leo. Nani ameenda Masai Mara?
Nitumeni at me guys.
Jesus.
Please. At me, at me. No many at me.
Ama wewe ndio uende.
Alafu munifollow. Nifollow account. Ile ingine ilibaniwa kwa wale mmekuja, alafu nataka kumsengenya mtu. Nataka kusengenya mtu. Starboy naye ni gigolo mwingine. Starboy Goja. Kwa Starboy. Lakini
Na nani mbona namtumia pesa na nilimpatia?
mbona na mimi
Justin.
Si nipatie 1000 anibaie cigarette na hajabuy. Where is the rest of the money by the way?
Na mimi simnunulie juice.
Okay, akuja na pia juice. Mwambie nirudishie 1000 yangu.
Tropical. Nasikia kiu.
Wacha akuje.
Sasa nilikuwa nakunywa juice. Hakuna ile apple.
Ataenda atabuy sasa, anaenda kwa super.
Auka naye amechoka na maisha naye. Auka ni Amerika lakini ile mbio anakimbizana na hii TikTok. Atuambie kama yeye ni content creator tukae tukijua yeye hafanyi kazi nyingine huko Amerika. Nasikia yeye aliachwa na bibi, ule mama mwenye ambaye alimpeleka majuu. Auka hatombani, kazi ni kung'ang'ana na kufukuzana na Nyako left right and center.
Auka is gay.
Oh. Kweli. Ule mama alikuwa analalamika kitu yake haiamki.
Ni gay. True story.
Na ndio maana alikuwa anakesha. Mama anataka kukadoliwa, baba yuko tu kutatua kesi zenye zipo. Unashindwa. Yaani ulienda Amerika kuja kutatua kesi za TikTok.
Za Kenya kwanza.
Tena za Kenya amekaa hapo. Wewe ulisema, wewe ulikula, wewe. Ako hapo ana address Samir.
Umeona mwanaume wapi?
Samir mwenyewe ni father, wanaitwaje Father Abraham. Yeye hata hana wa kusingizia.
Anataka mboro ya Samir. Aliona ni kubwa.
Eh?
Siku hizi anafuata huyo Samir anamtaka.
Anataka Samir. Kwa leo alikuwa anamtetea, nimeona hiyo video alikuwa akimtetea mpaka watu wakasema he is bias.
Anamtaka sana. Yeah, anamtaka.
Mpaka yule ule chalia anakula ex wako sahi. Mwenye anakula ex wako nani anaitwa nani? Huyu mwenye anakula ex wako Hadija. What is his name?
Godson.
Gozon mpaka ameteteshwa, wakamwambia usijaribu kuniletea kama uko na issue na Samir, mimi siko na issue na Samir. Oh, okay.
Auka is gay. Ana deny tu. Hajakubali. Hakuja.
Ndio maana sometimes namuona amevaa zile nini kama za Joffrey. Hizi vitu watu tunavaanga usiku wakati tumekuja live.
Kabisa. Too gay. Jesus.
Anavaa kitambara bado hata bado alivaa dera siku moja by the way.
Gay. Ni gay. Baby, hizi vitu zinamwagika.
Haki. Bonnet. Si durag. Bonnet. Si durag.
Anavaa kwa nini?
Mimi nasema bonnet. Au kana anavaa bonnet kama mwanamke asubuhi utamkuta amefunga kitambara kile cha nyanya yangu akiwa amekaa hapo nje, tumemtolea kitambara Nairobi tukampelekea Taita.
Ajikubali tu kama
Zile vitambara vya silk silk vile Wanyakwara anafunga. Mpaka nikamuuliza kwani wakati ulipokuja Kenya ulimitia Nyakwara akakuletea zawadi?
ajikubali. Watu wamejikubali hapa nje, hata mimi.
Guys, nitumeni at Miss. Alafu hata hao watu mbona wani gift? Mbona nendeni tu. Unajua nikiona watu wangu 300 wanagiftiwa.
So
Hawa hata sijaona money gun na vile nimesengenya watu wengi na najua watanifungulia live wakinitusi. Si at least wakinifungulia live wakinitusi mmenipea gift. Malizeni live goal.
basi before uende akisinikatakatie basi za wenyewe.
Nimalizeni live goal. Na tu short tu. Guys, wacheni niwaambie kitu about Starboy. Starboy anauzanga mboro. Starboy anauzaga mabagi lakini anauzaga pia mboro. Starboy anajua kudinya sana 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 sana. Lakini shida ni kwamba ana shida yake. Live goal iko na lion baby. Si utume lion my love. Ah, ya wa baby. Nakuaminia, tuma lion. Cheze na live goal. Hata kuniambia hapa kuna mdosi anaweza nitumia lion.
Esther, hata wewe uko sad.
Na vile lion ziliruka kwa Sakina mpaka nikasikia kulia.
Uko sad juu ya Kenya, hata mimi siwezi understand.
Kesho ndo zitaanza kujua yuko.
Ndege washaenda.
Si mtu anitumie lion.
Ndege ilikuwa inatoka 14 something ama ni 13 something.
Ile 13. 13.
13 ilikuwa check.
Ai, hata si boyfriend yangu nani?
Yaani hata simu angetupigia.
Sasa ana simu.
Ana mtoto mzuri baby girl.
Si ako nako kaduni.
Akiingia huko.
Mnaniona?
Kwa ndege inaweza.
Unajijua.
Nimehang. Hello?
Yalikuwa kuja niambie
Mpaka na hii.
Hello?
yalikuwa happy anaenda ama niambie ukweli.
Alikuwa happy.
Guys, hello?
Alikuwa tu concerned na accommodation sasa yenyewe nimwambia iko provided.
Hello?
Wanaenda kwa hoteli kwanza.
Sasa akakosa la.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa anaenda
Nataka kusengenya mtu lakini huyo mtu nataka kumsengenya nikiweka account yangu private.
sasa akasema yeye
I used
Ili niruke futi 12 na nikikuja nimevaa mask.
so much money for him almost 1,000 and above.
Nataka nivae mask na nibadilishe sauti. So hata mtu akinipeleka kotini, Nitasema huyo sio mimi, nitaruka futi 12 na
Like I get some.
Unajua niliona tukiwa Kisii, vile tulienda Kisii yeye na Deno, si ule mheshimiwa, watu walikuja wanatoa mtu polisi, wanam escape.
kumsengenya mtu with the evidence. Lakini nitaweka account private na sisengenyi leo, kesho. Udaku. Alisa nimeanza funga funga kidogo, nishazoea hii space. Niko na udaku hivi.
Tukienda hata kwa ofisi yule ndiye alisikika, akaanza kuwa na depression, anaingia kwa room analala.
Sogo tele. Saa ngapi wewe eka notification. Ni notify.
Nikaanza kuona ameingia kwa depression, alikuwa very lost.
Aya, hii udaku.
That's when I went to the coast I thought about it.
Hata tulipigia mama alifurahia sana.
Mlimpiga
Na nitavaa nini? Nitavaa mask.
mamake?
Mama
Nitavaa mask, nita change voice
Akasema,
alifurahia, nikaongea na yeye.
na nitakuwa private.
Ah, that's nice.
How about that?
Akienda huko concentrate.
You will be next. Wacha kwanza nitafute replacement kiasi.
Sasa mimi nimekaa udaku unanikujia.
Unajua pia mimi siwezi kaa peke yangu hapa juu ya hii issue ya maneiba.
Unajua kama udaku nyingi huwa zinanikujaga, wanazipita pita tu naziangalia tu. Nasema pass, pass, pass.
Alafu mtihani vile itaenda, kwanza tuta apply hiyo ofisi.
But this one, hii ni tamu.
Kuna kitu inaitwa ofisi.
Wame record.
So kikataa pia wewe nikutafutie njia uende.
Si wa record. Sintaruka bado. Sintaruka. Si niliambiwa niandike statement eti nimeshikwa nimewekwa vidole.
Kevo, unajua alikuwa anamjua kila mtu kutoka
Tena niliweka vidole vyangu hivi.
But
five star.
Niliviweka tena vizuri sana.
unajua
Nikauliza unataka vya miguu? Hata madam akacheka. Akasema sasa vya miguu ni vya nini na ni vya mkono? Si labda mnaona nitapotea. Hata miguu yangu naweza toa vidole. Alafu akaniambia sasa, na sasa hiyo lawyer wangu alikuwa njiani anakuja.
hata mimi na niliwaambia at least nilikuwa na lakini yeye
Sasa hizi ni time yako ya kuandika statement. Nikasema siandiki statement.
Au unajua sasa vile tulirudi na anashindwa anafikiria nini.
Siandiki. I have a right kukataa kuandika statement. Mambo za TikTok za upumbavu za ujinga. Hata si munipeleke nimeua, angalau munisingizie nimeua.
Alafu nikaona
Hai. Ati mnanipeleka huko mnaenda tu kuniaibisha ati natukana.
ilifika mahali nikaona anaweza aongee, anaweza jiua, kila mtu acha ajiue.
Na nyinyi wenyewe pia mnatukana left, right and center. Nilimuuliza anataka vya miguu, aliniambia ati lakini wewe Mwakio uko na jokes kweli. Nikamwambia si jokes madam, I'm serious, unataka miguu.
Juu anaona yeye brother yake alisha ule askari.
Alafu nakwambia nilipandishwa kwa train, sijawaambia hiyo story.
Watu salimia huyo peke yake, wanamruka.
Sasa si nimetoka kwa ninio, nimetoka kwa seli.
So nikaona ameanza kufeel ni kama hatoki, anaanza pesa yake.
So vile nimetoka kwa seli, si hao watu wangu walikuja kunichukua tunaenda na SGR. Wao wameenda wamekula huko wamekuja late.
Huyu ndio pia ni mtoto.
Nakwambia hiyo gari Land Cruiser tulipelekwa, nakwambia kama gari ya Mira.
Nataka kufanya
So unajua gari Land Cruiser vile inaenda mbio.
kwa jirani.
Mbio, nikasema situkufe tu.
Saizi at least I think imempatia motisha tena na watu wengine experience nayo
Situkufe. Maana hii mbio nayo. Hey, unajua kuna msemo unasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sasa nikasema basi tutaishia ukingoni.
Unajua amemsaidia yeye anapiga tu.
Mimi hata nikasema acha nipige simu nyumbani niage kabisa. Guys, nimeaga.
Sasa nimwambie maswali
Nimeaga, nikifika nitawaambia, nisipofika hapa sioni.
peke yake.
Maana nakwambia
Sasa namwambia kesho, kesho
tulitoka Bamburi saa 8.
na kama
Saa 8 tulifika SGR
hata tena alikuwa hadi asubuhi.
2:45.
Nini si alinitumia
hata sister yangu si
Wangenipata bado niko mnono, tungeachwa na hiyo train.
the last hiyo Geta alituma message akasema safe journey.
Ni vile walinipata niko mwepesi, tulikuwa tunakimbia. Tuk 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 tuk.
Akamwambia atamsaidia kidogo.
Alafu najua wao ni mapolisi, lazima waende waninio wapeane zile mabunduki zao zisainiwe, zipitishwe, kwa sababu hawafai kuingia na mabunduki.
wanakuanga tu hivyo. Stand na watoto peke yao. Hata ilikuwa ikifika time ya holiday wanaanza kuambia ati mnaweza toka kwa shule waje mnaweza meet baadaye.
Ni chup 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 chup, tumekimbia. Alafu nikajiongelesha, nikajita mkutano, siongei na hawa watu mpaka nifiki.
Hivyo ndo
Niliingia tu kwa train nikapiga.
that's why sitakangi yani mtu awapige karibu.
Nililala mpaka Athi River.
Watoto school maisha.
Nililala. Alikuwa ananiamsha. Mwakio, unataka kitu?
Kama msaidia
Namuongeleza.
like yeye ndio
Unajua mama yao amejali about them kabisa.
Mwakio, kula. Ukifika huko unajua hakuna chakula.
ningesema kuna ndio fulani ati hiyo tu.
Namwambia bubu.
But hiyo pesa mama yao amejali
Alafu nilikuwa na chewing gum ndo nisinuke mdomo. So nilikuwa tu ziza.
Sasa yeye anawaambia watu watumie hiyo.
Utakunywa maji.
Baada ya mpe unajua sasa mtu kama mshahara kidogo.
Utaki chochote.
nimempatia $400. So uliona?
Hawakusikia sauti yangu mpaka tukafika Nairobi.
Sasa anunulie tu brief nini.
Mimi naye nikiamua kupretend, hey, nilikuwa naangalia tu hivi nasema
Kama umepea unajua mko na angeenda hivyo sasa bila. Hiyo
Mpaka wakawa wananiuliza wewe uongei?
kumsaidia.
Uko poa?
Yaani vile nimesimamia hawa watoto ndio sababu saa zingine nasikia vibaya.
Uongei?
Juu ilikuwa ikifika school.
Mwakio, na vile tunakuona huko TikTok, sijui nini nini.
Unaona?
Yangu ilikuwa ni
But kiwezi kusahau. Like umemsaidia.
We will see.
mpaka nikafika. Tena hapo ni wapi unaongeleshwa? At the river, kwa sababu tumefika at the river sasa ni tumeamka because lazima waende wakachukue zile machine zao nini nini.
Kumaanisha alikuwa anawategemea hao.
Sasa hapo ndo alipata time ya kuniongelesha.
Sio kama nimetoa pesa
Sasa
Sasa hapo ndo nilikuwa nafanya.
pesa ya ticket uma
Lakini kwa train hivi.
I had to pay 200
nakwambia last
Tena nililala usingizi by the way.
simu nimelipa.
Nilishikwa na usingizi mwingine mtamu sana.
Nikamlipia mpaka yellow fever kila letewa hata
Kuna dawa yangu moja nikikunywa nalala, ile ya magnesium.
So nilikuwa nimelala vizuri sana.
Ni sawa.
Nilikuwa nimevaa dera. Nilivaa dera.
One thing of my kids.
Nilivaa dera. Nilikuwa na jumper.
Siwezi go against.
Dera, jumper na tight. Nilikuwa zombie by the way.
Hata mimi nasema
Hata nilikuwa nacheka. Nilikuwa nacheka na roho yangu.
Ni sawa.
Hata hawana security. Security ya nini? Na hata hujafungwa pingu, na hata nilikaa kwa normal seat. Hata nilishangaa ati nilipelekwa ati kuna seli kwa SGR.
Ajali hata ni job gani, bora tu
Hakuna seli. Kuna space ya kuweka mabunduki mahali mapolisi wanakaa. Tena si wa mapolisi hao, mapolisi wa SGR. Wale wenye ambao wameandikwa kwa SGR. Hizo kochi zao ni nzuri, comfy. Walikuwa na watch football, kulikuwa na football, wanachonga. Wako zile ta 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 ta. Nasema mimi sikuli jaba, lakini nikasema hii si ni trip mzuri. Unaenda hivi, unachonga, unarudi. So walikuwa wanasema vile wamefika Mombasa, wanarudi na ile train ya saa 4, wanapishana na wengine, wengine wanapanga. Huko ni kuzuri. Alafu viti zao ni nzuri. Hizo viti zao ni ndefu, ndefu na si viti, ni kitanda. 1 2 double decker, 1 2 1 2. Mpaka kidogo niwaambie simu nipandishe hapo juu nilale. Unajua mimi sina adabu. Lakini nikasema tu wache ninyamaze because nimeamua kuwa bubu, wache nikuwe tu bubu hivyo hivyo mpaka nifike. Nikafika. Yes. Aya, tumeni at miss jamani, watu 1.4. Eti waanike utalala ndani tena, unawazimu. Kwani polisi ni kina nani? Si ni binadamu tu. Na polisi si watu wa kuogopewa. Polisi ni watu wenye ambao wamewekwa kutulinda sisi. Like mimi walinichukua vizuri sana. Hawakuni mistreat. If they have mistreated me ningesema, kwani naogopa nini? I have a right as a Kenyan. Wangeni mistreat ningekuja niseme na ningewataja kwa majina. Lakini hawa watu walini treat vizuri because they were asking me every time, are you eating? Kula. Utafika huko usiku hujakula, kula, kula. Like what do you want? Ile trolley ikipita ananiamsha because alikuwa na feel like I am hungry. You understand? Alikuwa na feel I am hungry. But walinichukua vizuri. Hata wao wenyewe waliniuliza swali moja nilipofika. Have we mistreated you? Naambia nope. Nilifanya tu hivi. Yeah. It's in a constitutional right. If you are being mistreated, you have a right to say. Kwanza mimi nitatumia social media yangu because mimi ni mtu well known. Ati Mwakio wewe si Mkenya, ni Mtanzania. Nikome Karotina. Mimi ni Mkenya.
Kuwekelea.
Hapo ameniekelea. Yeah. Kwani Mwakio ulikuwa arrested over what paper? Ngoja nione kama unafaa ni kujibu. Uko na 52 followers, 439. You are a pseudo. You have not even followed me and you want me to tell you why I was arrested. I was arrested because nilipatikana nikitomba kuku. Nikitia kuku vidole. Na kuku ina right. Nilitia vidole mpaka ikararuka matako. Au hujanifollow unaniuliza hilo swali. Nonsense, god damn it. God damn it wewe. Kesho naenda kotini. Nimewambia ndio watumie nini link ama mkuje. Kujeni hiyo Syokimau police station. Mkuje. Alafu nikiwa huko ndani nimesema Mwakio, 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 mkitoka hapo nanunulia lunch. Na tunawapeleka hapa hivi, sijui kunaitwa nini hapa hapa hivi kwa kuchoma nyama. Si mkuje. Mkuje, plenty of you. I'll buy for you ugali and nyama choma. Anybody mwenye atakuja, na iwe inaanza saa 3. Tukitoka hapo tutawachukulia ninio, tutawabeba, mkikuja wengi tutawabeba na lori. Tutawapeleka hapo kula nyama choma. I swear, come guys, kujeni. Hebu ngoja ni block mtu hapa. Sipendi attention seekers. Na hiyo kufollow yako kula block, enda ukiomaga. Sheize. But the guys kuja. By the way, wale wenye ambao hamjaniona, this is the opportunity. Kujeni. Hii Syokimau police station.
Wallahi haki ya Mungu, Mungu mmoja. Mkuje like kama 2010, alafu uko nje mna chant Mwakio, alafu nikitoka, hey, cause nataka kuchukua nini hiyo, nataka kuleta press conference. Watu wa media, nimesha, si eti nataka, nishaongea na wao. Wataka hapo nje. Hawezi shikwa, si mnakaa nje. Mtakaa nje. Hata sijui kwa nini nimesema, oh my God. And 18 mambo. Guys, this is the opportunity wenye hamkuniona. Cause nikimalizana na hii narudi Mombasa, nitakuja Nairobi next month. Wallahi billahi, mkijitokeza, I'm going to buy for you ugali and nyama choma. I'm going to do it. Nitaitisha hata kama ni 20 kgs of nyama because I want you guys to eat. Yaani hiyo ni kama mnaniaga. Mbona umekonda hivyo? Sijakula mboro of late. Unaleteje chips na kuku na mimi nataka kupeleka mkakule? How now? Yeah, on my bill. On my bill. Alafu na nini? Na maji. Because mimi sinunuliagi watu pombe. Maji moja moja. Ukinunua pombe hiyo ni shauri yako. Utanunua tu maji moja moja. Ukitaka kugeuza maji kwa soda, it is up to you. But nanunua soft drink. But maji is healthy. I would love to buy for you water. Yeah. Soda is not healthy. Nini hiyo? Ukitaka kununulia watu Black Label, it's up to you, babe. Na ndo tunaachania huko huko, hakuna kukuja huko kwa Okari. Tunaachania huko huko, mnaniagia huko huko. Because mimi nikirudi hivi nataka nilale. Tunaenda saa, nini, kesi koti inaanza saa 3. Kwa hivyo ukuje pale kama 8:45. Cause kesi kotini huwa inaanzanga saa 3 siku zote. So mkuje mapema hiyo 8:45, by saa 3, yani kama nimeanza mkuje munione. Sawa? Sio 8, 8 ni mapema. Lakini kama unatoka mbali ndo unaweza kuja 8. Kesho. Kesho tarehe 12. Wallahi akikujeni, I swear, I swear lunch on me. I swear lunch on me. I don't care how many you are. Lunch on me. Sasa nitaingiaje live na mimi ndo nimeshikwa? Sasa ukosaje choma? Mimi sidanganyi bwana. Sasa chakula ni kitu ya kunyima mtu. Sasa chakula ni kitu ya kunyima mtu, like seriously. Mi nenda itakuwa Zoom, lakini sasa nikipata link nitasambazaje? Link nitawekea wapi ndo muingie? Link mniwekee wapi? Siwezi DJ, imagine hawa watu sijui kwa nini waniamini. What is food? But now in one condition, tunachiania huko. Sitaki watu kama kina DCIO kwa nyumba za watu. Nope. Tunamaliziana huko. Tunaachania huko huko, sisi tunarudi zetu hivi. Sisi tunamalizia na huko, but I will create time for you guys. I will stay with you. Si labda tutatoka huko saa 5, then tukae saa 6, saa 7, saa 8, 3 hours is enough. Munipigie story, mupige picha na mimi. Sijui nitavaa nguo gani by the way. Niko na ka dress kengine ka black, nitavaa dress ya black. Mpige picha na mimi. Mkinipost mnanitag. Sawa? Sijajua kama watakuwa ama hawatakuwa, but it's none of my business. Mimi najiendea mimi. Ni mimi ndo niliambiwa niende 12. So I don't even care about them. I don't even give a fuck about them. Yes, I don't even want to give them kiki because washaishiwa na kiki, saizi wameparara kama soksi za Mwazige. Sawa? Niliambiwa hata nisiwataje cause mimi ndo nilikuwa nawapatia relevance. Sasa hii nimewaacha, nasikia wamerudi factory setting. Wamerudi factory setting. Nilikuwa naona hizi picha. Babangu ameenda huko Taita, huko kwetu. Unajua Taita kwetu kumejengwa mpaka magorofa. Unaona huku kwetu, huku ni Taita, babangu ametuma picha.
Huko ndo Taita. Sasa huko si Voi, huko ndo Taita. Taita pase. Hello. Poa. Ni nani? Thomas ni nani? Ati? Eh. Eh. Ah, ni Tom. Niambie mambo. Eh, niambie. Yule mekaniki wangu. Nikutumie wapi WhatsApp? Si, wacha nitumie WhatsApp because sina nini. Ah.
Umeenda kulala.
Hata sijui. Anaitwaje?
Chukua hiyo picha moja hapo unitumie na hiyo simu yako.
Unataka nipige picha?
Eka moja.
Nani yako wapi?
Anajasa ameenda mall.
Si akikuja kupiga.
Sawa.
Sawa mama. Nitakupea simu.
Ukule.
Eh.
Ndio ukule.
Nimekula kidogo niko sawa mama. Nimeshiba.
Umejikaza.
Hey, nimekula.
Unajua ukipenda unakula sana. Sasa wewe usipokula Roselyn atakula.
Uliweka nyanya mingi ndani.
Eh?
Uliweka nyanya mingi ndani.
Papra.
Hoho
Eh, sipendi hiyo ya green nakwanga.
ama paprika.
Paprika.
Nikupakule.
Hey, mama nimeshiba.
Lakini umalize hiyo.
Nangoja hiyo okra soup.
Oh, ni tamu anajua kupika.
Eh, inateleza vizuri sana.
Nataka nikae naye jikoni leo tupike.
Sawa.
Maka nishike kupika.
Nitanikatia vitunguu before uende nikesama just nataka. Okay. Mama tutajifanyia kila kitu wenyewe.
Atafanya, relax. Haya, tuendeleeni sasa guys, tuko wapi? Huyu chali alikuwa anaomba kitu. Eti kata simu huyu anataka kukukula. Wewe eti msiniletee. Tupe okra soup, tutapika sisi wote, tutaingia live. Alafu niwaonyeshe. Hata mimi mwenyewe sijui kupika. Nani anapika? Okari anapika. So tutaingia sisi wote niwaonyeshe. Hata mimi nataka kujua. Nikijua, hey, naenda kupika kwangu. Alafu kwanza kwangu hatutakuwa tunakula ugali tena. Semolina. Hiyo unga inaitwaje?
Tunapika na semolina.
Hey, unga ya semolina.
Eh.
Sitaki unga ya ugali tena kwangu.
Ah, ile ni ngumu.
Ni ngumu sio? Mimi sitaki.
Once in a while.
Tunapika saa ngapi?
Just na akileta.
Haya.
Tunapika kama saizi ni 15, tunapika 17:30, tuache cool, alafu tupike ugali.
Ni sawa. Ni ile nasikia ni ile supu ya ile hivi.
Kwa hiyo waambie tuko lonely, tunaenda.
Unaweka na kuku?
Ah, naweka na samaki ile ya nani Neli. Kuna samaki imebaki ndio inakuwa tamu na samaki.
Okay.
Ama utaka na kuku baby? Oh.
Yaani naweza mix, siwezi mind nyama, kuku ichanganywe yote.
Kwa hivyo alete kuku.
Eh, alete kuku na nyama kidogo, hata kama ni nyama nusu to mix kule hizo types. Na unaga hivyo wa Nigeria ndio huwa wanapika.
Okay, ambie Nekesa mpigie simu.
Unakula snail. Tuweke pia snail.
Nekesa.
Nekesa. Tuweke snail, tuweke skin. Eh, inaitwa goat. Jeff mambo. Aki Jeff. Jeff ni gift. Jeff wangu mambo.
Nataka kuonja semolina ni cow skin.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.